Anawasikilizisha wanafunzi hapo, uniambii kitu hajui. Fahimu kwa nampenda sana. Yeye alikwepa nini? Swali anatakiwa swaliishe. Sheikh anasema wa akada hadha, na katilia msisitizo hiki alichokisema biqaulihi fi as'ilati wilayati al-Aghwat fi al-Jazair bitarikh 12. Na ametilia msisitizo hiki alichokisema kwa kauli yake ambayo ameisema katika maswali, wakati anauliza maswali ambayo ameyapa nini, ameyapa unwani hiyo katika tarehe 12 mwezi wa 12 1430. 1400, sasa hivi 1400, miaka mingapi imepita? 15. Fahimtum? Miaka 15. Umri wa mtu tabia hizo yani miaka 15. Tukirudisha ilikuwa ni 2000 na ngapi? Miaka 15 tuko 2020 na ngapi? 2009. Simenielewa? Kila mmoja anajua alikuwa wapi, anayekumbuka. Kila mmoja anajua alikuwa kwenye hali gani. Allah tuhifadhi sote. Wako wengi tu ambao walikuwa hawajazaliwa. Wewe Sharifu ulikuwa hujazaliwa? Ndio ulikuwa umezaliwa? Ulikuwa hujazaliwa? Shazaliwa akiwa anatembea bila suruali. Bado kitoto. Kwa hiyo ni muda mrefu. Leo risala tunaisoma alhamdulillah ndani ya markazi yetu Yahya Ibn Ma'in. Fahimtu? Mimi hii nilikuwa nikifuatilia hii 2009 kama sijasahau, ni kipindi nilikuwa naswalisha tarawih pale Ilala Irshadi. Kwa hiyo nilikuwa nakaa na baadhi ya ikhwa Waarabu. Kuna ndugu mmoja anaitwa nani, sijajua hali yake sasa hivi yuko wapi nini, anaitwa Abu Shari. Nilikuwa tunakaa naye, tulikuwa tukifuatilia pamoja kadhia zake. Akitoka kazini tunaenda nyumbani kulala, tumetoka tarawih, anaweka zake laptop, tunaanza kufuatilia. Na yeye ni Myamani. Ni Myamani vizuri tu. Kwa hiyo alikuwa anafuatilia hizo kadhaya, tunaangalia tunafuatilia kwenye zile chaneli mbili. Ilikuwepo channel ya website ya Al-Wahyaini na ambayo ndio ilikuwa inawekwa rududi hizi, alafu website nyingine ya hao Hajawi ilikuwa inaitwa Al-Ulum. Fahimu tumekhwa. Kwa hiyo mnafungua mnasoma nani rududi namna zinavyokwenda. Kwa hiyo wakati huo sisi tayari tunakuwa hiyo fitna ya Hajawi, lakini ilikuwa bado haijawa kivyo kubwa. Fahimu tumekhwa. Kwa hiyo Allah tuhifadhi katika hii dawa salafia. Na baada ya kuwa tunafuatilia, kwa sababu mimi nilikuwa nafuatilia sana kadhia hii ya Hajawi, na nakumbuka kuna kipindi wakati Yahya al-Hajuri alipotoa raddi, anawachapa mashekhe, anamchapa Sheikh Rabii, anachapa Sheikh Rabii, ikatolewa kaswida na nini. Nakumbuka nilikuwa sijui sehemu fulani, nilikuwa shamba, yani ndio kwanza nilikuwa nimelima shamba mwaka huo, nimelima mahindi, niko navuna mahindi huku nasikiliza radi. Wakati huo tuna download bila simu hizi za touch na simu zile za kawaida, kwa tujajaliwa kuzimiliki tu, lakini zile zilikuwa za button ila zina internet. Kwa hiyo na download sauti kama masaa mawili, unakaa na download, unaweka kinazunguka kinaisha, kinazunguka. Lakini pamoja na hivyo Allah alikuwa anatujalia tuna download nani sauti, lakini pamoja na hivyo unasikiliza nini radi. Kwa nini nilimfuatilia sana Yahya al-Hajuri? Yani katika watu ambao mashekhe ambao maulama ambao yani katika mashekhe ambao nishawahi kuwapenda kwenye moyo wangu ni huyu Yahya al-Hajuri, nimpenda sana. Yani alikuwa ananivutia sana uongeaji wake, simenielewa, na usomaji wake wa Qur'ani.
Pia na ilikuwepo website moja ya Al-Hidaya na wao walipinda. Sasa hiyo walikuwa wanawekaga nani zake, lakini mara nyingi nilikuwa nafuatilia Al-Ulum na nini, na nakumbuka muhadhara wa kwanza ambao Yahya al-Hajuri ni yani, nilikuwa nausikiliza kama kila siku, nasikiliza leo asubuhi, nasikiliza tena hivyo hivyo. Si unajua tena unapompenda mtu unakuwa, kwa hiyo nilikuwa nampenda sana mpaka wakati niko zangu Maganyakulo nasoma pale. Nakumbuka tulikuwa tumetoka likizo na hapo nimeenda kuswalisha, nimepatapata kijihela kidogo, nilinunua redio ya flash. Ndio mara ya kwanza kununua redio ya flash. Ninunua redio ya kuweka flash na memory card, kajaza rududi za Yahya al-Hajuri. Nilivyoenda markaz nikapewa uongozi, nikawa nawasikilizisha wanafunzi hapo. Yahya uniambii kitu Hajuri, fahimu tumeekwa kwa nampenda sana Yahya al-Hajuri, lakini sasa ndio hivyo, alikuja akatoka, lakini ilikuwa kazi. Sasa tena kile kitu ule, kuna ile mshipa ukigongwa na mshipa ambao umeingia juu juu unautoa haraka, lakini ule ambao umeingia ndani kabisa kunyofoa lazima utasikilizia maumivu fulani. Ndio hivyo kupenda kunavyokuwa. Mtu umempenda mpaka amekita kwenye moyo. Sasa namna kufanyaje kumtoa? Baada ya Yahya al-Hajuri, katika watu ambao waliniuma, yani katika ambao nilikuwa napenda sana, Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali. Wote hawa Allah waongoza warejeshe kwenye njia sawa. Kiukweli nilikuwa nampenda sana. Fahimu ya ikhwan. Hapo hawa ni watu ambao kweli kama Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali ana ilmu, lakini ndio hivyo maulama wakamtahadharisha, akatoka katika njia sawa. Tunang'ang'ana naye vipi? Umeelewa ikhwan? Leo wewe una uko Tanzania hapa, uko na shehe umesoma kwake, sijui hata sijui umesoma kwake thanawi tu, na wakati mwingine hajakusomesha. Huenda hata kama akakusomesha vitu fulani, unang'ang'ana naye unang'ang'ana naye unang'ang'ana naye kwenye makosa, kama tulivyoonyesha kwenye hotuba yetu leo. Fahimu ikhwan, kweli kupenda kupo. Tulitoa mfano, kuna siku Allah atakupa mtihani, shekhe wako atakosana na baba yako, unaondoka na nani? Ndo shekhe, ndo baba. Kwa sababu wewe una maradhi ya taasub, utaondoka na nani? Na mzazi au unaondoka na shekhe wako? Kwa sababu ushamjalia shekhe, unapinduka naye kwenye matope uko naye, kwenye pumba uko naye, akiingia kwenye maji safi mko pamoja, kwenye maji taka mko pamoja. Huna ile angalau kwamba mimi naifuatilia haki. Umeelewa ikhwan? Kwa hiyo tumetoka wapi? Tumetoka kwenye mambo kama masala haya kwamba hawa ni katika watu ambao walituumiza kiukweli, wale waliojaliwa kuidiriki dawa salafia kabla ya mpasuko ya uhajawira, wanajua namna dawa ilivyokuwa na nguvu, namna ilivyokuwa inatikisa katika nchi. Sikwambii ingekuwa hali hiyo mpaka leo sasa hivi hii dawa salafia ingekuwa bali. Wakati huo na msafara wa kwanza alipokuja Sheikh Abdul Fadhili kupita hapa Mwanza, huo msafara ambao uliathiri mpaka leo ni ule ambao bado hawajagawanyika mahajawira bado hawajapinda. Simeelewa? Wale hao Waarabu hapa mjini walikuwepo, watu wakaonyesha ushirikiano na dawa. Ingekuwa hali iko hivyo, misikiti mingi ya kihizbi tungekuwa tushaichukua huko, lakini ndio hivyo. Allah tabaraka wa taala ana sunna yake katika kuitetea dawa na kuidhihirisha haki. Fahimu ikhwan? Kuna maneno ya mmoja katika ahli ilmu kwamba Allah anaweza akawaingiza baadhi ya watu katika makosa kwa ajili ya kuwapa mtihani watu wengine. Je, watawafuata kwenye makosa au watafanya nini? Watawafuata. Kwa hiyo kipindi kile ya ikhwan, dawa ilikuwa tamu. Wanakuja mashekhe kina Abu Amri al-Hajuri, kina Abdul Karim al-Hajuri, kina Abu Muadh, Abu Luqman. Hizo zama umezidiriki? Zilikuwa ni zama moja tamu sana zama hizo. Fahimu ya ikhwan. Albani pale palikuwepo msikiti mdogo mdogo, tunalala humo, tunasoma. Waarabu si unajua tena, Waarabu wa Yamani katika vitu Allah alivyowajalia wamekunywa, anatiririka, si unajua.
Fahimu, mnasoma kweli kweli. Yaani unaamua unafunga sana, kuja shekhe, mnafunga safari unaenda kufuata. Unajua unanufaika. Watu wako kitu kimoja. Masalafu wanakaa shura wote Tanzania wanakaa mahala pamoja. Alhamdulillah, dawa inakwenda. Fahimu? Lakini sasa kisha likaja alilolitaka Allah tabaraka wa taala. Yahya al-Hajuri, ikaja fitna ya Hajawira. Hiyo pap, kundi likaondoka. Fahimu tumeekwa. Kwa mtu ambaye anakuwa afuatilia haya mambo sio mageni. Mnaenda mnaenda mnaenda, ni kumwomba Allah thabati na kuthibiti. Kupinda ni dakika mbili tu, kupinda ni kwa haraka kuliko kuthibiti. Mmoja katika salaf asema la yujibannaka yani alhasil, imesahau lafudhi yake. Asikushangaze mtu ambaye istaqama, amesimama imara katika dini. Kaifa istaqama, vipi amefanya mpaka akaweza kufanyaje kuthibiti? Hapana. Asikushangaze yule aliyepinda, vipi aliyefanyaje, amepindaje? Maneno yako katika maana hiyo. Yaani usimshangae sana mtu aliyefanyaje, aliyepinda, isipokuwa mshangae aliyeimarika, aliyesimama imara, amefanyaje mpaka amepasua mawimbi mbalimbali ya fitani. Simenielewa? Mpaka amefika hapa, mawimbi mbalimbali ya nini, ya fitani, mpaka Allah amemjalia ameimarika. Umeelewa ikhwan? Kwa sababu kupinda si ajabu, sababu za kupinda ni nyingi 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 nyingi. Usipopindishwa na rafiki yako anakupindisha mke, asipokupindisha mke anakupindisha nani? Wazazi wanaweza kukupindisha. Wazazi wasipokupindisha watoto, inawezekana usipinde kwa sababu una watoto. Ukishazaa ukapata watoto wako wakaja wakafanyaje? Wakakupindisha. Umeelewa ikhwan? Lawezekana hilo? Inawezekana. Tunazaa, tunaelea watoto wetu watoto wetu watoto wetu, siku katika siku binti anapata mchumba huko, anakuletea lihizbi limepinda na lina fulusi za kutosha. Watu wanakushauri, shekhe, usimwozeshe huyo mtu, ni salafi. Huyu binti amezaliwa hapa, mabinti zetu hapa tumekuwa nao, kwani unamdumkiza? Tuna vijana hapa wanataka kuoa, mwozeshe. Tunamshauri anakubali. Akienda kwenye familia ya mke wake kule, na yeye anaanza kupikwa upya, kwani ulimzaa peke yako? Simeelewa. Mimi mama yake nasema ata nani? Kwani watu wote sisi tulikuwa tumepinda? Simeelewa. Unaangalia bana, mtoto unampeleka wapi? Sisi tushajilizisha bana. Sasa inabidi upande wa mke pakiwa na nguvu, kitakachotokea ndugu yenu atawakimbia. Simeelewa. Utasikia ndoa ishafanyika ishafanyika, na kwa sababu nyinyi hamtosimamia ndoa yake, kwa sababu ameozesha hizbi, ataenda atakata rufaa. Fitina ndo waga zinaanzaga hivi, atakata rufaa kwa mashehe wengine wa kisalafi. Anapiga simu Tabora huko, Sheikh Abu Musa, salamu alaykum. Salamu, upo Sheikh? Alhamdulillah. Na huenda ni mtu wetu wa karibu kabisa, lakini anapinda vipi? Anapinda hivi, hapana, alhamdulillah, tuko sisi na shekhe wetu, lakini Sheikh bana amenisusia harusi yangu mimi, mtu wa karibu. Sasa shekhe anapokea kule, kuna nini? Shekhe anaona labda aibu, bana wewe hamna. Akiona hajamuelewa anapiga simu anakata rufaa Dodoma, anapiga simu anakata rufaa Tabora, anakata rufaa sijui Arusha, sijui Tanga, sijui Dar es Salaam. Mwisho anapata baadhi ya mashekhe wa kumuunga mkono. Fahimu tumekwa, anapeleka anawakwepa nini? Kwa sababu ana nini? Ana mambo yake. Hizo zote ni fitna. Tuomba Allah tuimarishe na tuthibitishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ta'awadhu billahi minal fitan ma dhahara minha wa ma batan. Kwa hiyo tumetokea kuhusu Yahya al-Hajuri, hali ilikuwa nzuri. Kwa hiyo Yahya al-Hajuri aliulizwa katika swali ambalo alijibu katika tarehe hiyo, kama bisauti, kama ilivyokuja katika sauti yake.